Pendwa mtazamaji wa Mmaka TV, wakati ukiendelea kuangalia chaneli yako hii pendwa, nikukumbushe tu ku like, ku comment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata habari yetu mpya kila inapoingia. Na leo nimekutana na nguli wa muziki wa dance, Jimmy Adinani, mwenyewe atajitambulisha vizuri.
Naitwa Ali Adinani, lakini wengi wamezoea kuniita Jimmy Adinani. Ni mwanamuziki mkongwe ambaye nimepitia tu bendi nyingi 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 tu hivi.
Baba, mimi nimeanza kukufahamu wewe pale Bantu Group miaka ile ya 90. Labda watu watataka kujua kabla ya Bantu ulikuwa wapi?
Okay. Kabla ya Bantu nilikuwa kuna bendi moja inaitwa nini VB Sound Buguruni, chini ya kiongozi Kabatele ya.
Ya Buguruni hiyo. Juto Kabatele.
Ndio nilitokea pale, lakini kina nini nimetokea mbali toka Lola Afrika, Chamwino Jazz, Uhamiaji, kenda ni Safari Trippers, Makashi, Huda, mwisho nikaja kudondokea Bantu Group mwaka 90. Baada ya hapo nikawa Shikamoo Jazz mpaka leo.
Lakini umeitaja VB Sound. Ilikuwa ni bendi ndogo zaidi wakati ushatoka huko Safari Trippers, umesema Uda, ilikuwa ni nini?
Hapana, ilikuwa ile kipindi naingia mimi ilikuwa imebadilishwa jina baada ya kuondoka kina Mabali, ilikuwa inaitwa City Sound. Sio ile VB ya mwanzo kabisa, ni City Sound. Baada ya pale ndo nilitoka kwenye Bantu Group.
Muziki umekuwa na changamoto nyingi sana mzee sasa hivi. Na kwa upande wako unautazama kwa sura ipi?
Muziki kwa upande wangu nadhani ni mabadiliko tu ambayo kila muda unavyokwenda. Walianza kina Marehemu Salim Abdalla, kina Salim Zaolo, mapigo yao yakaja yakawa tofauti na kina Mbaraka Mwinshehe. Muziki ulizidi kuchangamka mpaka kuja hii Mlimani, si nini Juwata, si Western Jazz wametoka huko, lakini ni mabadiliko tu ambayo yanabadilika, ambayo watu wanaweza kusema kwamba da, muziki si umeshuka si nini, lakini mimi naona muziki haujashuka. Sema tu sasa hivi ukitaka kufanya muziki sasa hivi ni gharama tofauti na kipindi kile cha nyuma. Unaitwa Radio Tanzania, unarekodi na wao wanakupa hela, wanakusanyisha mikataba yao. Sasa hivi ukitaka kurekodi nyimbo moja pengine itakugharimu pengine 500,000 600. Sasa watu mifuko miguu imekuwa migumu, ndio maana unakuta sasa ile hata ile hamasa ya watu kutunga tunga watu nyimbo nyingi wanachemka.
Pengine kabla tujaendelea, tunapozungumza hapa mtu ataka kujua huyu bwana ana mchango gani kwenye dance. Labda ungemkumbusha japo vibao vile vitatu vi maarufu ambavyo wewe umechangia kutunga.
Vingi vingi vingi. Na hii mkanda wa mapenzi Bantu Group, sikuelewa kama tuko wengi, mwenzangu ulikuwa unanidanganya na kunipa matumaini kuwa mimi na wewe pete na kidole.
Bantu Group hiyo.
Mwenzangu sasa umenigeuka ghafla, wo mwenzenu sasa naumbuka makosa ya kupenda mwenye kauli, kisa na mkasa siutambui, mara tu mwenzangu umekata mawasiliano.
Kwenye kibao hichi baba unamtaja mtu Mary.
Mary nilitumia tu kama jina sababu kuna mtu kilimpata hicho kisa. Sasa
Alafu unaposema hapa kwamba makosa ya kupenda mwenye kauli ulikuwa na maana gani?
makosa kupenda mwenye kauli inamaanisha kwamba unaweza ukakutana na mwenzako lakini sasa mwenzako akawa na kauli zile nzuri kabisa, lakini mwisho wa siku amepata mtu mwingine, unakuta anakubadilika tu ghafla. Ni ile mtu ambaye kubadilika ghafla.
Iko ni mkanda wa mapenzi namba 1.
Ndio
Nakumbuka tena kuna mkanda wa mapenzi namba 2
ya Neema.
ambacho ni Neema. Vyote vimetunga wewe.
Zote nimetunga mimi na nimepiga solo mwenyewe.
Na ukiondoa iko pale Bantu kuna kingine chotunga au bendi nyingine yoyote?
Pale Bantu nimetunga tu, kuna nyimbo nyingi nyingi nimetunga, zingine zile hazikupata ile kuinuka. Kenda bendi kama Lola Africa nilitunga ya wazazi tunawashukuruni. Hapa Wahamiaji kuna Strida, kuna watoto ni mali, ziko nyingine zote nimeziona pale, zingine nazo nyumbani kwenye flash na kama kumbukumbu wanazisikiliza.
Ukiwa Safari Trippers pale kwa marehemu Marijan Rajabu, unakumbuka nyimbo gani ulioshiriki ambayo maarufu ukitaja hapa mtu anaelewa?
Wale Safari Trippers niliingia kipindi cha mwisho ile ambayo Marijani alikuwa ameshatoka.
Kwa hiyo pale nilikuwa na marehemu David, nilimkuta marehemu David Musa ndio alikuwa ndio kiongozi wetu. Na pale niliingia pale, lakini pale nilishiriki kama kwenye upande wa gitara bass, nyimbo nyingi tumerekodi pale.
Kama
Bwana, siku nyingi kweli. Mpaka zingine yani mpaka zimekimbia.
sawa, umepita ulipopita, lakini ghafla tu tukakuona miaka ile ya 95 kama sikosei, umeibukia Shikamoo Jazz. Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Shikamoo Jazz nilitokea Bantu Group, lakini jinsi ilivyokuwa ni kwamba wazee wale kina Salim Zalo, kina Kasima Pili walikuwa na dili fulani ambayo na mzungu. Sasa yule mzungu alikodisha vyombo vya Bantu Group. Mimi nikanikiwa kama mwanamuziki pale na fundi mitambo. Sasa mimi nilikuwa nawafungia vyombo pale kila kitu, wanapokuja wao mpiga besi wakawa hawana. Sasa mimi nikawa ndo nawapigia besi. Sasa mwisho wa siku wazee wakaniambia, bwana, wewe tunamaliza maonyesho haya, lakini huyu mzungu ana nia ya kufungua bendi. Kwa hiyo ukifungua bendi na wewe tunakuhitaji huku. Kwa hiyo wale wazee Kasima Pili, Salim Zalo ndo walinishawishi. Na kweli baada ya ile muda sisi tumekutana na Hamza Kalala Denmark. Ile kurudi tu asubuhi yake hawa mzee vyombo vishaletwa, tutakwenda kwa sababu kiangalia tena na bonge nono, mshahara mkubwa kuliko kule nilikotoka. Kabidi mimi niingie mitini yani kiaina aina hiyo.
Kipindi kile ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi kile nakumbuka pale Bantu Group nilikuwa napokea shilingi 3,500 mpaka 4,000.
Na donge ambalo ulionyeshwa Shikamoo?
Donge kule Shikamoo na bwana kwa mwezi 20,000. Hapo hapo mazoezini siku tatu zile au nne za mazoezi kwa kabla tuanza show. Kila ukifika pale unakuta mzungu kwa mlangoni una buku. Kidogo kipato kilipanda.
Unakumbuka albamu ya kwanza ya Shikamoo Jazz ilikuwa na nyimbo gani na wewe kama uliwahi kutunga?
Ni albamu ya kwanza ukweli nilikuwa sijawahi kutunga, lakini nakumbuka hizi nyimbo Wamtetea Bure zilikuwepo mle. Za Mzaul nini sili sishibi sili silari sishibi.
Kwa hiyo nyimbo nyingi za Kiko Kids ali.
Zilikuwa za Kiko Kids, Mponda na alitunga tunga baadhi ya nyimbo, si Penzi la Fukara, si nini. Yaani kulikuwa na nyimbo nyingi tu.
Nakumbuka Shikamoo mna nyimbo tena ile ambayo ilitolewa kutoka kule Msondo ya Cecilia. Ile ipo kwenye albamu ya kwanza au?
Ile ilikuwa kwenye albamu ya kwanza. Ilikuwa nyimbo ya Kasimu Mponda.
Sasa mzee, baadaye Shikamoo Jazz ikawa shared kwenu nyinyi wote, yani wewe mzee Salum Zahoro na John Simon, si ndio? Wale wamefariki sasa hivi.
Ndio.
Ile bendi inaendeshwaje?
Ile bendi kwa jinsi tulivyokuwa sisi au ilikuwa katika katiba yetu sema kwamba kuacha kwa bendi unaweza ukaachishwa au ukaacha mwenyewe au inatokea umefariki. Kwa hiyo pale inakuwa ile shia, yani umefika kikomo. Wale watakaobakia ndio watakaoendesha ile bendi.
Kwa kuhusu tena. Okay, na unaionaje inavyokwenda Shikamoo Jazz?
Shikamoo inakwenda kwa sababu yule mzungu alishatuachia sisi mzigo kwamba sasa mjitegemee, na ndio ilipoingia hiyo share kwa wale ambao walikuwepo.
Kikosi chako sasa hivi kinakusanya wasanii gani?
Wasanii tofauti sana sana nao kuna vijana kidogo, lakini vijana wenye umri kidogo umekwenda kwenda. Kwa hiyo muziki tunapiga sana muziki ya kiutu uzima, zile kama za kwetu na baadhi ya kopi kopi ndio tunafanya hivyo.
Mzee, unasikiliza Bongo Flava na Singeli?
Wanasikiliza.
Na msanii gani unayemkubali zaidi kwenye Singeli na Bongo Flava?
Mimi bwana, kwa ukweli wote wanafanya vizuri kutokana na viwango vyao na wakati wao wa sasa.
Na una hata nyimbo moja hivi ya Singeli ambayo bwana nyimbo ile naisikiaga naipenda sana?
Hapana, haijakaa kichwani.
Lakini unasikilizaga.
Ila tu Bongo Flava ndio napenda sana jinsi mashairi yao wanavyoyapanga.
Hebu turudi kwenye muziki wa dance. Watu wengi wamekuwa na malalamiko hasa wasanii wenyewe kuhusiana na chama chao, wengine wanafika mbali hadi kwenye BASATA yenyewe na shirikisho. Wewe unazungumziaje malalamiko yao kwamba hivi vyama haviko kiufanisi, ni kweli au basi tu?
Hapana, unajua kila penye kikundi kunakuwa na watu aina mbalimbali. Kwa mimi ninavyoona hivi vyama viko kisheria na viko kiufanisi, na ukweli kwamba bila ya umoja hamwezi mkatoboa, wanasema vijana sasa hivi.
Sasa walio wengi wako tu wapweke wapweke, lakini kweli inapokwenda yanakuja kutokea mambo ambayo kwamba sasa inabidi nini, tayari wanakuja kusukumizia tena Chamudata. Lakini wakati huo mabwana jiungeni Chamudata, wengine hawataki.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatoa milioni 5 kwa kila tangu ulivyoanza kwa timu zetu hizi Simba na Yanga zilizoshiriki. Kwenye muziki wa dansi hatujaona kufanya hicho kitu. Ulitamani au unasemaje?
Natamani iwe hivyo, lakini kuchukua dansi na mpira vitu viwili kidogo viko tofauti. Mpira una wapenzi wake wengi na dansi nayo ina wapenzi na uzao. Dansi ni wapenzi wa bendi moja moja, lakini kwa hizi timu, kwa sababu ni timu kubwa na zinafanya kitu ambacho kikubwa cha kitaifa, mimi naona yuko sahihi, au unaweza kusema pengine ni mapenzi ya mtu, kwa sababu hata marehemu hayati Magufuli mheshimiwa alishawahi kufanya vitu kama hivyo, katetea yeye akufanya hivi, lakini alitoa fungu, bwana nendeni mkacheze, mkishindwa huko basi huko.
Unaposema ni mapenzi ya mtu, unataka kusema Mheshimiwa Rais hana mapenzi na muziki wa dansi?
Hapana, siwezi kusema kwamba hana mapenzi na muziki wa dansi, lakini mpira mpaka sasa hivi ni unaongoza kwa wapenzi wengi kuliko labda michezo ya aina zote, ukiondoa ngumi si nini kwenye muziki, lakini sio kwamba muziki hawapendi, wanaopenda ile ndio hivyo. Kinatakiwa sasa umoja, ule umoja.
Wewe mzee ni Yanga Simba.
Mimi bwana ni Simba piga ua, ifungwe isifungwe, mimi Simba tu.
Na mwaka huu mmetokota.
Ndio hivyo, ndio mpira. Umekwenda miaka 4 umeshinda, na mwenzako naye afurahi kidogo. Sasa wewe kila siku unafurahi wewe tu, haipendezi.
Una cha kuambia uongozi ili mwakani aibu hii ya Yanga kuchukua tena ndoo iwatoke? Hauna cha kuambia?
Hiyo bwana, hayo mengine yanakwenda na kutokana na timu zenyewe zinavyokwenda na masuala yao si ya usajili, lakini napenda sana kwamba timu zote mbili pengine zishiriki hayo mashindano na zifike kiwango cha juu kabisa, ili kwa ajili ya kulitangaza taifa na Afrika au dunia wajue kabisa kwamba Tanzania sasa hivi kumekucha tofauti na zamani, unakwenda sehemu unapigwa 10 7, lakini sasa hivi inafika kipindi timu ilikuwa inakupiga 10, mnakokotana pale, unamfunga moja au mnatoka droni, mnatoana kwa michomo. Basi tunashukuru kwamba mpira unakwenda juu.
Tukirudi kwenye muziki, ulishawahi kutunga wimbo kumwimbia mpenzi wako, labda kumponda akakasirika au kumsifia akafurahi zaidi?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Hujawahi kutunga nyimbo ya mapenzi zaidi ya ule maana hata ule mkanda mapenzi pia ni wa
Sijawahi ule mkanda wa mapenzi, kama nilivyokuambia kwamba kuna jamaa yangu, sababu ilibidi nitumie lile jina kama kiwakilishi kwamba cha mwanamke, kwamba yule bwana alifanyiwa vile na mwanamke ambaye alipewa imani kubwa, lakini
lakini ushawahi kupata zela mental la demo kutokana na muziki?
kwa kazi yetu hivyo ni vitu vya kawaida.
Ushapata wengi.
Ndio maana nakwambia wanatokea wengi, lakini ni wewe mwenyewe akili yako. Kwa sababu sasa hivi maradhi mengi, sasa ukiendekeza unaumia, lakini ukishakaa pale ni kioo fulani hivi watakuja hivi, lakini ukishamaliza kazi yako mtu unaangalia huko unaangalia huko, taa unaondoka zako.
Vipi, una mkakati wa kustaafu muziki au akiishi mpaka aishe?
Bwana, mziki unavyojua mimi mziki hauna kustaafu. Mtu atoka baba mimi na staafu mziki, si nafanya hivi, hiyo utarujia tena akishafika mwishoni ukingoni, lakini mziki hauna kustaafu.
Labda sasa mzee, mtu atataka kujua historia yako kamili, background ulipotokea au kuzaliwa.
Mimi bwana ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi kwenye wilaya ya Kilwa mwaka 1955. Ndio historia yangu kubwa hiyo.
Labda nataka kujua elimu, baada ya hapo ulisoma muziki au hivi au vile.
Hapana, mziki sikusoma, ila mziki nilijifundisha kutokana na kuupenda mziki unapopigwa kwenye redio. Ikabidi nijifundishe wakati huu niko shule darasa la pili, nakumbuka mwaka 64.
Na kwa piga magitaa wa sasa ukiangalia ni nani anafuatafuata nyayo zako?
Nisikudanganye. Gitaa nalopiga mimi na atakalopiga mwingine atafuatilizia, lakini mimi ni mimi, yule ni yule, kila mtu anakuwa na hati yake fulani.
Kwa hiyo hakuna.
Hakuna.
Lakini wapiga magita walio wengi ni wazuri, lakini sio kama mimi au mimi sio kama wao.
Mzee, sasa tuigeukie kamera alafu umwambie mshabiki, mdau au msanii mwenzio kitu ambacho unaona hiki unataka kumueleza.
Kitu ambacho napenda kuwaeleza mashabiki hasa kutokana na kipindi hiki ambacho hawa ndugu zetu NEMC ambao wameanza kuita mziki makelele. Ili jina la makelele kweli mimi sijalipenda. Unaambia kumbi sijui zifanyiwe sijui sound proof. Hatukatai, zamani kulikuwepo hiyo vitu, lakini kumbi nyingi za sound proof zilikuwa zinapigwa disco. Hata wale ma DJ zamani kina Kalikali sio kwa wanapiga ni kumbi za disco. Kulikuwa na bendi hizo kina Lifters sijui Super Africa, zile bendi zilikuwa za mahotelini, na wanapiga kwenye mahoteli. Lakini kumbi za nje, group nyingi zilikuwa zinapiga kumbi za nje, kina Safari Trippers sijui Afro Sabini, Western Jazz, Nuta, kuja vijana, kumbi zote zilijengwa mpaka ile masenta ni ya wazi. Sasa cha msingi tu inatakiwa waelewe, kama sasa hivi tunavyozungumza hapa, kuna bendi zingine sasa hivi watu tunauawa njaa kweli. Sasa ushaambiwa bwana, kwa mwenye baa sasa kishatisha pale, ukipigisha hata tunakufungia leseni yako. Sasa wenye baa wanaogopa bendi live kupiga kwenye baa zao. Sasa hichi kitu inatakiwa, nadhani ile kauli kidogo imfikie hata mheshimiwa rais wetu. Najua mama ni mtu msikivu. Kuna njia za kufanya nyingi, lakini watu washazoea, sababu kama nilivyokuambia kwamba anakuwa kama mabadiliko. Kulikuwa na kumbi kipindi kile mtu anaingia lazima ulipe. Sasa hivi imebadilika, na sio hapa, hata kuna baadhi ya nchi zingine zimeendelea, ziko kumbi za nje zipo na watu wanapiga hivi, unalipwa hela yako kabisa, watu wamekaa na kunywa tu. Sasa wajaribu kuangalia kidogo, kuna vitu vingine wajaribu kulegeza kidogo.
E bwana, mkongwe Jimmy Adinani anasema mtatuua, yani mtawaua kwa hili la NEMC kufungia kumbi zinazopiga kelele ambazo hazina sound proof. Huyu ni mkongwe wa muziki wa dansi Jimmy Adinani, na hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa. Na nyuma ya kamera nilikuwa na kameramani wangu Maja Masaundi. Asante, bye bye.